Kwa niaba ya Hot Chamber pia nitoe pole nyingi sana kwa Marioo kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. And of course pia najua huenda wewe ukawa moja kati ya wadau ambao umeshangazwa na hizi baadhi ya clip ambazo unagumiana nazo sasa hivi mara baada ya Marioo kumalizana na tukio lake kubwa siku ya jana. Na leo pia kumekuwa na mfululizo wa clip na matukio ambayo yanamuonesha Marioo akiwa zake hospitali, hali ikiwa taabani. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Marioo? Hii hapa ni Hot Chamber that I told you before. Mimi naitwa Samba na tuko hapa pia kukujuza kila kitu kinachoendelea kwenye maisha ya bwana Marioo, bwana Omari. Pongezi mingi pia zimuendee kwa kile kikubwa ambacho alikifanya kwa siku ya jana. Watu waliweza kuburudika na vitu vingi pia viliweza kutokea pale. Moja kati ya jambo ambalo watu wengi walilipenda ni ile connection niseme, ama ushirikiano mzuri kati ya Marioo pamoja na familia ya mpenzi wake. Hapa namzungumzia Kajala Masanja, bila kumsahau Paula mwenyewe mpenzi wake na Marioo sasa hivi. Hii ni new couple in town ambayo inafanya poa pia, na watu wengi of course wanapenda vile ambavyo wamekuwa wakiendelea kusapotiana. Kajala yupo upande wa Marioo kwa asilimia takriban 200 na upuuzi huko. Amekuwa akisapoti tangu ameanza promo ya show yake mpaka pale alipoanza challenge za ngoma zake na vitu vingine vyote mpaka jana wakati Marioo anakiwasha maeneo ya Element pale alikuwepo bwana Kajala Masanja. Pongezi mingi pia kwako K kwa kuonyesha ushirikiano mzuri kwa bwana Omari. Jama wanasema afya ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu, cheza na vitu vyote, lakini inapokuja swala la afya hili ni jambo muhimu zaidi. Hii imemkuta bwana Marioo. Kuelekea siku ya jana, siku kubwa kwa Marioo, na ukizingatia pia ilikuwa ni siku ambayo Marioo ametangaza before tu kuanza kukutana na changamoto za hapa na pale kwa ajili ya jambo lake kubwa ambalo alikuwa akilifanya. Moja kati ya changamoto ambayo Marioo aliiweka wazi ni kushangazwa na wasanii wenzake kuachia ngoma zao mpya siku ambayo yeye ana project yake, ana jambo lake kubwa. Alitegemea wasanii wengi wataitumia hii siku pia kusapoti kile ambacho yeye anakifanya. Though pia baadhi ya watu wanamshauri kwamba hutaki kunungunika sana, kwa sababu hata hawa wasanii wenzako Marioo ni wafanya biashara tu, licha ya nyinyi kuwa na ushikaji. Alisikika akimlaumu sana Mbosso kwamba Mbosso bana amekuwa akiachia project zake mara nyingi sana, kila ambapo anasikia bwana Badi anakuwa na jambo lake, so hiyo pia imekuwa inamkata steam sana. Anyway, hizo ni baadhi tu ya tips, ni baadhi ya stories ambazo zimekuwepo hapa katikati kuelekea hiyo siku ya Marioo. Kubwa zaidi ni afya ya bwana Marioo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Basi nisikilize ni kupitishe kwenye huu ujumbe ambao Marioo ameuandika kupitia Instagram account yake ambao umeambatana pia na shukrani za dhati. Lakini kubwa zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake bwana Marioo. Basi nisikilize kwa makini kupitia hii jumbe ya Marioo Badi na inukuu vile ambavyo yeye ameiandika, then baada ya hapo nitumie kile ambacho wewe utakuwa nacho right now. Marioo TZ, mimi namnukuu kupitia Instagram account yake, anasema nawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisapoti kijana wenu, ama hakika shughuli ilifana sana, japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitali, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na nikaperform. Asante sana my love. Ameweka na kopa lake hapa bwana la ua. Anasema asante sana my love, Paula na mkwe na mama mkwe Kajala Masanja, Kajala Frida, kwa kunisimamia mpaka kupata nafuu. Kwa wale ambao mmekuwa hamuelewi na mnashangazwa na hii clip ya Marioo kuonekana akiwa kipande cha hospitali, and of course kwa sababu ni yeye mwenyewe kakishare leo, siku ambayo tunajua jana amemalizana na show yake, so hakutaka kuweka wazi taarifa zake za kuumwa ama kusumbuliwa kiafya mpaka pale ambapo atamalizana na show yake, ili kutokuwa disappoint wateja ama mashabiki zake wale ambao tayari walikuwa wamechukua tiketi. So nafikiri hili ndio lilikuwa lengo la bwana Marioo, au vipi bwana? So amefanya hivyo baada ya kumalizana na show yake. Nafikiri atakuwa amerudi hospital kwa sababu hili mpaka sasa hivi tunaendelea kulifuatilia, lakini hii ameishare na sisi baada ya kutujuza kwamba hali yake ilikuwa mbaya sana since juzi hapo. Nafikiri amerudi hospitali bwana Marioo, though taarifa zake mpaka sasa hivi hatujazipata kwa undani, ila mwanaume kapambana toka mida ya saa 6 usiku bado yupo hoi, lakini alikuja kufanya show yake and then baada ya hapo I think atakuwa amerudi hospital kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Lako ni lipi kwa Badi juu ya hiki ambacho ameamua kukifanya?
Maisha yanaenda kasi sana haya, kazi juu ya kazi. Darasa anasema bumper to bumper. Mimi ni Samba, hii hapa ni Hot Chamber.